Lakini kubwa zaidi ni kwamba nampongeza Ramadhani wakati anakuja na wazo hili 2016, jina Ramadhani Hassani Mlanzi, bila shaka pale TIC walimtizama mara tatu tatu, pengine walimuona ni tapeli, pengine walimuona ni dalali, pengine walimuona ni mwongo, kwa sababu ya jina tu na kwamba ni Mtanzania. Kumbe wangekwenda naye haraka haraka, ufunguzi wa kiwanda hiki ungefanyika miaka 4 5 nyuma, na tungekuwa tumeanza hiyo biashara, na Tanzania inatajika kwa uzalishaji wa bidhaa hizi ndani ya bara la Afrika, lakini duniani. Lakini kwa sababu ya jina Hassan Ramadhani Hassan Mlanzi, basi unaanza kudharau tu. Labda lingekuja jina Johnson Brownson, labda lingekuja jina sijui nani Al-Mahfudh Al-Nani huko, labda ndio mngeona mwekezaji wa maana. Ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri, naomba muache hizo kasumba. Kuna Watanzania wengi ambao sasa wameshatembea, wameshaona, wamepata mitaji, wamejituma, wamejikusanya, wanataka kurudi nyumbani kuwekeza na watuletee faida zilizoletwa na kiwanda hiki. Naomba muwakumbatie kwa majina yoyote watakayokuja nayo. Suluhu Hassan, we mkumbatie, kama na uwezo mpe awekeze. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba nikupe pole ya mabonde na milima, lakini nikupongeze kwa hatua uliofikia. Ndugu mkurugenzi, nafahamu kuwa upatikanaji wa gesi ilikuwa moja ya changamoto za kiwanda hiki, ila suala hili sasa nimeambiwa limeshapatiwa ufumbuzi. TPDC tayari imeshaingiza gesi kiwandani hapa. Nitumie fursa hii kutoa maelekezo kwa taasisi za serikali hasa zinazotoa huduma kwa wawekezaji. Kwa urasimu katika uwekezaji ni swala ambalo halina nafasi kwenye serikali hii. Nilikwisha weka wazi kuwa nchi yetu inahitaji wawekezaji kuliko sisi tunavyowahitaji. Sisi tunawahitaji zaidi kuliko wao wanavyohitaji Tanzania. Kwa hiyo hatuna budi kufanya kila linalowezekana kuwavutia wengi zaidi wenye maana, kuwachuja na kuangalia ili wakiwekeza nchi yetu iende kufaidika na uwekezaji unaokuja nchini. Tunapomchelewesha mwekezaji, unachelewesha ajira kwa vijana wetu, unachelewesha kodi na unadumaza uchumi wa taifa letu. Hawa wawekezaji wanakopa fedha kama ilivyosemwa hapa kutoka kwenye mabenki na wanatakiwa wazirejeshe kwa wakati. Unapomchelewesha, unamchelewesha pia kurejesha fedha. Kuna wawekezaji kadhaa wamechukua fedha, wamecheleweshwa uwekezaji, muda wa kulipa mikopo umefika, wamefilisika na sasa hawawezi tena kuendelea kuwekeza. Kwa hiyo niseme kwamba urasimu tulionao hauvumiliki na hatuna budi kubadilika, kubadilika kiakili, lakini pia matendo yetu. Nafahamu pia kampuni nyingi bado zinahangaika kutafuta ardhi ya uwekezaji. Hivyo ni muhimu tuendelee na jitihada za kutenga na kuendeleza maeneo maalum ya kiuchumi ili kurahisisha uwekezaji mkubwa katika sekta ya viwanda, kilimo, teknolojia na usafirishaji. Ndugu zangu, serikali itaendelea kuchukua hatua muhimu za kuitangaza nchi yetu na kuboresha miundombinu muhimu ya uwekezaji ikijumuisha barabara, viwanja vya ndege, reli, mawasiliano, nishati, umeme na gesi, maji na kadhalika. Na kile kilio cha mkuu wa mkoa hapa, kwa sababu Pwani ni mkoa wa viwanda, tunakwenda kuupa umuhimu wa kipekee kwenye masuala ya maji, nishati na upatikanaji wa gesi, lakini pia barabara, kwa sababu Pwani ni mkoa wa viwanda.